Kaka ulivaa kaunda suti nzuri sana.
Asante, mimi naitwa Charles William kutoka Wasafi TV na Wasafi FM. Maswali yangu mawili, la kwanza, kipindi cha nyuma Rais ulizindua mfumo wa kupokea malalamiko ya moja kwa moja kutoka kwa wananchi, ule wa Sema na Rais. Nataka kujua tangu uzindue mfumo huo ni mambo yapi makubwa ambayo umeyajua moja kwa moja kutoka kwa wananchi na pengine hukuwa umeyajua kupitia vyombo vyako vingine. Cha pili, umetoa takwimu za uongezekaji wa mapato kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege. Nataka kufahamu kwenye upande wa bandari ambayo ni miongoni mwa nguzo kuu za uchumi wa Zanzibar, hali ipoje kwenye mapato? Imeongezeka kwa range ambayo tunaiona kwenye viwanja vya ndege pia?
Nafurahi kusema kwamba tulianzisha huu utaratibu na kwa kweli ulikuwa una msaada mkubwa. Yapo mambo mengi ambayo yametatuliwa kupitia utaratibu huu. Lakini ukiniuliza ni sekta gani ina matatizo makubwa zaidi, ardhi. Ardhi ina matatizo mengi, lakini kuna sekta kadha wa kadha, na sisi tunapokea malalamiko mpaka ya wastaafu na tunayafanyia kazi. Waliodhulumiwa tunayafanyia kazi. Na kwa bahati nzuri napenda kusema kwamba niwapongeze wanaoendesha hiki kitengo, wanafanya kazi nzuri. Asilimia kubwa ya yaliyoripotiwa yametatuliwa. Kuna asilimia ambayo bado haijatatuka, hiyo ni wazi, lakini ni ndogo. Na sio kwamba yameachwa, yanaendelea kufanywa kazi. Mengine yanahusu sheria. Kama jambo limeshatolewa hukumu mahakamani, huna la kufanya, kwa sababu hatuwezi kuingilia muhimili wa mahakama. Lakini wamefanya kazi nzuri, na mimi binafsi nimepata kupata taarifa za mambo mengi yanayotokea ambayo kwa njia nyingine ingekuwa vigumu sana kuyapata. Kuhusu mapato ya bandari, hali ikoje? Mapato kwa maana ya mapato bandarini yameongezeka sana sana kabisa. Ule mfumo wa kukusanya umekuwa mzuri zaidi. Sasa hivi watu hawalipi keshi pale bandarini, unalipa kwa control number. Kwa hiyo fedha zinaingia na zinakusanywa, na nilikuwa nazo takwimu hapa, tutaweza kuzitoa baadaye, zinazoonyesha kwa kiasi gani pato la bandari limeongezeka. Tatizo letu la bandari ni ufanisi, bado uko chini sana. Ufanisi wa bandari sasa hivi, kwa sababu tuna gati moja, meli zinasubiriana, ile inaongeza gharama sana katika mizigo. Na upakuaji, kupakia na kupakua kunachukua muda mwingi sana kwa sababu ya zana duni. Hayo ndo tunakusudia sasa kuitoa bandari ile ishughulikiwe na watu watakaoweza kuwekeza kwenye vifaa vipya, kuweka mifumo ya kompyuta ili watu wasiende tu hivi hivi kienyeji. Kuna operation systems za kidijitali ili bandari yetu itoe ufanisi. Hatuna shida kwenye upande wa makusanyo na fedha, lakini hata kama unakusanya zaidi lakini ufanisi haupo, haitusaidii sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hoja yangu.
Wasafi TV, Africa is watching.